Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Faya ayuha al-ikhwan, faya ma'shara shabab, ittaqullah wa la tamutuna illa wa antum muslimun. Faya ayuha al-ikhwa, usikum wa iyaya bitaqwallahi wa sam'a wa ta'a, wa in ta'amala alaykum 'abdan habashiyyan fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa kamilifu, sifa ambazo hazina upungufu, zinamstahiki Mwenyezi Mungu peke yake, na hakuna wadui isipokuwa kwa wale ambao waliyedhulumu nafsi zao. Na mwisho wa uhaki na mwisho wa ukweli ni kwa yule ambaye kamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyatembelea yale ambayo Mwenyezi Mungu anayoyataka. Ndugu zangu, nahakikisha yakitoka kwenye nafsi yangu nikiyaongea kwa ulimi wangu kuwa Mwenyezi Mungu yeye ndiye peke yake, hana mshirika wala hana msaidizi. Ni Mwenyezi Mungu peke yake katika uumbaji wake na utoaji wake wa riziki, na kwa kila hali yoyote inayowezekana au siyowezekana kwa binadamu, inawezekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia nakubali kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa ukweli, mwalimu mzuri, kiongozi mzuri, mwaminifu mzuri, ambaye aliyetusimamia haki na akasimamia umma mpaka kufika sasa hivi umma ukawa uko katika sirati au kwenye istiqama. Aliyafanya makubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikutana na makubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili sisi kuweza kuupata Uislamu kwa sasa hivi tunaoona mwendo wake wa hivi ni kwa kuwa Mtume alisimama imara ili tuweze kuufikia Uislamu huu. Ndugu zangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu, asipatikane yoyote akaitika Mwenyezi Mungu aitike aliyakuwa akiwa ni Muislamu cha Mungu mzuri. Nikuhusieni ndugu zangu katika imani, sote tuwe ni wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama yule atakayeongea maneno haya mbele yenu itaonekana si chochote wala lolote mbele yenu, lakini kwa kuwa yametoka kwa Ilahi Rabbil Alamina, kila mtu ayazingatie na aweze kuyafanyia kazi. Ndugu zangu katika imani, tumeyasikia mengi mwezi mtukufu, mwezi mzima, hata kabla ya mwezi wa Ramadhani, mashehe waliopita ni wengi na walizungumza mada tofauti. Aliyefaulu alifaulu, na yule hakufaulu basi amepata hasara, pata hasara. Kwa hiyo hatutokuja na mageni isipokuwa ni yale yale tuliyoyasikia huku nyuma, inakuwa ni ukumbusho tu. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala zungumza katika maneno yake matukufu akisema, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wala tubtilu a'malakum. Maneno madogo, maneno madogo, lakini maneno yenye maana kubwa kwa wale ambao tumeghafilika. Mwenyezi Mungu amechagua katika uto huyo, amechagua Hakuwaelekea watu wote, amesema enyi mlioamini, enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fateni sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mfuate sera na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na muangalie vizuri msije mkayaharibu matendo yenu, na msiyaharibu matendo yenu. Ndugu zangu, hebu tujiangalie mimi na wewe, tumeharibu au tumetengeneza mwezi mzima? Mimi na imani hutuba zimepita hapa siku ya Idi. Hutuba iliyopita kwa wale ambao wameisikia vizuri na wakaizingatia vizuri, ilikuwa ni hutuba ambayo inanitosheleza mimi na wewe kuweza kuongoka na kuweza kuelekea baada ya Ramadhani na kutoweza kuyarudi machafu baada ya Ramadhani. Ilikuwa inatosha, kwa sababu ilichukua hutuba maisha ya binadamu, maisha yako Muislamu, alichukua akatembelea njia zote, akatuonyesha dunia, akatuonyesha kifo, akatuonyesha maisha yako. Lakini angalia baada ya Ramadhani, tumetengeneza au tumeharibu? Ikiwa Ramadhani hii kwangu na kwako ilikuwa ni fursa, fursa ya dhahabu kuweza kufaulu, kwa sababu ndugu zangu, yanapita mengi katika maisha yetu, yanapita mengi katika hali ya uhai wetu na katika hali ya jamii na katika hali ya mazingira, yanapita mengi. Na hayo yote ilikuwa inatosha mimi na wewe yao ni mawaidha, na tuwe tumefaulu kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe ni dawa kwangu na kwako wewe, lakini haikuwa ni dawa. Angalia watu ambao bado siku moja imepita tu, angalia misikiti ilivyobaki. Ndugu Muislamu, tuko wapi wale ambao tulikuwa tumejaa nyumba za Mwenyezi Mungu? Hauone kama tumeharibu na tumeyaharibu yote tuliyoyafanya katika Ramadhani? Kwa hiyo ndugu zangu, ninapenda kuzungumzia jambo moja tu, na labda ndiyo msingi wa mada yetu, kitu ukweli. Ndugu zangu, ukweli, mtu kuzungumza ukweli, mtu kusema ukweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno yake matukufu, anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Napenda niongelee aya hii kwangu na wewe, tuone kweli tumefaulu au tumepoteza, ni watu wa kweli au ni waongo. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika maneno yake matukufu, maneno mazuri yenye ladha kabisa. Asema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwenu muwe ni wenye kusema ukweli, kwenu muwe ni wenye kuzungumza ukweli. Ukweli ndugu zangu, tunaona kama ni kitu kidogo mtu kuzungumza ukweli. Katika kazi zako ongea ukweli, kazi tofauti ongea ukweli, katika biashara yako ongea ukweli, katika uongozi wako zungumza ukweli. Na hapa ndio tunaharibikiwa. Iwa ni katika kazi unaharibikiwa kwa sababu ya kusema uongo. Uwe ni fundi cherehani, uwe ni fundi wa kutengeneza magari, uwe ni fundi wa aina yoyote, katika ukweli ukionekana wewe mkweli, utajikuta wewe ni mkweli kweli.
Na utajikuta wewe ni mtu wa maana katika jamii. Na ukiwa kiongozi ukawa ni mkweli, ukawa ni mtu mwenye kuzungumza ukweli, mwenye kusimamia ukweli, utajiona wewe ni mtu wa faida kwa jamii, utakuwa ni mtu wa faida kwa jamii. Lakini ukitumia uongo katika jamii, utatumia mara ya kwanza, mara pili, lakini mara tatu utaibika na utaonekana wewe si mtu, utaonekana si lolote wala chochote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamnadia yule yoyote ambaye ni mwaminifu, muumini wa kweli, asema enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu na muwe watu wenye kusema ukweli, mnayeongea ukweli, mnayezungumza ukweli, usimame kwenye ukweli, kuongea kwako ukweli, ukiwa na jirani ukweli, kila kitu ukweli. Mwenyezi Mungu anasemaje? Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Sisi tunayaona ni madogo haya, sisi tunayaona ni madogo, lakini Mwenyezi Mungu anasema kama wewe utakuwa ni mkweli, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atakurahisishia mambo yako yote, mambo yako yote katika kazi zako zote zitakwenda vizuri kama unavyotaka wewe. Kama wewe kiongozi mkweli, Mwenyezi Mungu atakusaidia katika kazi yako, itakwenda vizuri. Sasa Mwenyezi Mungu anasema nitawaongozea au nitawafanyia wepesi, nitawarahisishia katika kazi zenu zote kama mtakuwa wa kweli. Lakini kinyume yake ni kuharibikiwa. Kama wewe muongo, kama wewe utatumia uongo, utasimamia uongo, kinyume chake ni kuharibikiwa. Huyu ni mnada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili ni tangazo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah aradutangariza, aduhamagara umuhamagaro w'icubahiro, umuhamagaro mwiza kuri jewe nawe. Avuga ati abemera bose, abicisha bugufi bose, abemera amategeko ya Allah, abagendera amategeko ya Allah, nimwubahe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwicishe bugufi. Mumaze kwicisha bugufi, mube imvuga kuri, mube mubavuga ukuri, mube mubimvuga kuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala azoborohereza ibikorwa byanyu byose, inzira zose murimwo Allah azozorosha, ibikorwa byose murimwo Allah azobyorosha. Mu gihe muzoba imvuga kuri, mu gihe muzogendera ukuri, mugahagarikira ukuri, Allah azoborohereza mu bikorwa byose muzoba murimwo, muzoba muriko murakora. Ati si ibyo gusa, kandi Allah Subhanahu wa Ta'ala azobababarira n'ibyaha byanyu mwakoze. Reka tumenye ko ari umutahe ukomeye kubona wewe Allah akwemerera ko azokubabarira ibyaha byawe kubera uri imvuga kuri, kubera uhagarikire kuri, Allah akaguha ahadi n'isezerano ry'uko azokubabarira ibyaha byawe. Waman yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Ati si ibyo gusa, iyo umaze kuba imvuga kuri ugahagararira ukuri, igikurikira wewe nuko Allah acahereza kujya mustara avuga ati na ba bandi bubashe Allah Subhanahu wa Ta'ala, bakagendera amategeko, bakabimvuga kuri, bakagendera n'imico y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atabo bantu bamaze kwironkera intsinzi, bamaze kwironkera intsinzi imbere y'Uhoraho. Ndugu zangu, aha hariho ukuri, hariho ukuri twoba twarakoresheje mu kwezi kweranda kwa Ramadhani, hariho ukuri twakoresheje, twabaye ababeshi mpaka tubesha, tubesha n'imbere ya Allah, tubesha kwa Allah, tureka ibyacu tubeshamo n'ibindi, twarabeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nibyo byarabonetse ko twakiriye igishika ukwezi kweranda kwa Ramadhani, tukwakiriza amaboko yose, iminwe yose, mugabo none kumenga kuduhereje nabi muvandimwe, kumenga dusezeranye nabi, none twabaye imvuga kuri. Mbega ibyo twasabye Allah subhanahu wa ta'ala, ubu turabona neza ko Allah ashobora kubiduha mu gihe twabaye ababeshi, tutabaye imvuga kuri. Iyo twaba imvuga kuri twari kubandanya inyuma ya Ramadhani, lakini twabonetse ko twabaye indyarya, twabonetse je nawe ko turi indyarya. Mu gihe imisigiti yuzura, hatibu agashika ngaha yuzuye, mugabo gushika uno munsi ikabigaragara imisigiti yose. Mbega twakoze ukuri? Yukhadi'una Allah, twishizemo yuko Mwenyezi Mungu tumukonetse, twishizemo yuko Allah umenga turamushoboye, kumbe nitwe twishoboye, kumbe nitwe twitaye mu bibazo. Yaghfir lakum dhunubakum, faida kubwa sana. Mwenyezi Mungu atatusamehe madhambi yetu, Allah atatusamehe madhambi yetu. Hivi ndugu zangu, nani hajaona mawaidha katika hii dunia? Ebu angalia yaliyopita na ya sasa. Tuze twiraba tutarabye mu bitabo, turavye isi yacu kigenda, turavye ibihe ingene bizunguruka, turavye ibihe byabo hambere, tukaraba n'ibihe by'iki gihe, tuze turaba turabe dushire ku munzani, turabe leo kuna faida au kuna kihombo. Ndugu zangu, sisi tulikuwa tunasema wazee zamani walikuwa si wacha Mungu, walikuwa si wasomi, hawakusoma. Sasa leo ni madigrii, watu wamesoma wamemaliza. Lakini angalia ajabu, mzee alikuwa anakuja hapa, kitu kilikuwa kiweze kuibiwa msikitini, wazee wakikaa kitako tu dakika 5 au saa moja kinarudi. Hebu watu ambao tumesoma tukamaliza, kiibiwe tukae hata wiki hata miaka hakitarudi. Ni wakina nani walikuwa na masomo? Masomo madogo, lakini yalikuwa ni masomo hayana husuda, ni masomo hayana matatizo, nyoyo zao zilikuwa salama salimina. Sasa angalia matokeo ya nyuma huku na matokeo tuliyo nayo sasa hivi. Majanga ni mengi, majanga ni mengi. Watu wanakimbia nyumba zao, watu wanakimbia nyumba zao, maji yanajaa nyumba za watu, mambo ambayo hayakuwa zamani. Watu wanazihama nyumba zao. Labda anayehama ameipata hasara kupitia wewe, kupitia jirani, kwa matendo ambayo tunayoyafanya sisi wenyewe. Sasa pima kwenye mzani, uangalie maisha ya watu wa zamani na maisha ya sasa hivi, hata maisha ya matumizi. Pima kwenye mzani uangalie hali inavyokwenda, hali inavyoharibika, na sisi ndio tunaharibu. Kwa hiyo inatakiwa tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tumche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tuangalie zukira anna Adamu alayhi salatu wassalam, tuangalie katika mambo mane ambayo baba yetu Adam amesikia wivu kwayo. Ibintu bine umuvyeyi wacu Adam yumvise kwijaruzi kubera bihawe ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye hakupewa. Anna Allaha ata ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam arba karamat ma ataniha. Hakika Adamu kasikia wivu, anasema Mwenyezi Mungu amewapa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo manne ya faida ambao hawakupewa watu wengine, hawakupewa watu wengine kabla yake, kabla ya huko, na Adamu hakupewa mambo hayo, lakini yamepewa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema jambo la kwanza, anna kabuli taubat kana bimaka Wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatubuna fi kulli makan fayatakabbaru Allahu taubatahum. Sema katika haya mambo manne ambayo amesikia wivu Adam, anasema mimi nilipokosea, Mwenyezi Mungu alipomwambia Adam, ya Adam uskunu anta wa zawjuka aljanna fakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara. Kumwambia Adamu, kaeni katika pepo wewe na mkeo, na mtakula mnachokitaka, mtastarehe humo fasi yote mnayoitaka, lakini pale msifike mti ule msikurubie. Akashawishika na Ibilisi, akaugusa mti ule, akawa amekimbia, akawa amekimbizwa, amefukuzwa na kuambiwa hibitu ba'dukum li ba'dhi aduwa walakum mustaqar wa mata'un ila, walakum fil ardi mustaqar wa mata'un ila. Sasa Adam anasema mimi nilipokosea nilihangaika huku na huku, lakini nilikuja kupokelewa toba yangu, nilikuja kukubaliwa mimi. Mimi Adam nilihangaika kuomba, kulia, lakini nilikuja kupata msamaha wangu katika mji wa Maka baada ya kuhangaika. Lakini faida ya umma wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatubuna fi kulli makan, asema lakini watu wa umma huyu wanapokosea wanatubu mahala popote. Ukikosea hapa msikitini utatubia hapa hapa, ukikosea sokoni, ukikaa chini na kuweza kusikitika na kujutia, hapo hapo Mwenyezi Mungu Allahu yatakabbalu, Allah anakukubalia hapo hapo. Hiyo ni faida, hiyo ni faida ya kwanza. Asema mimi nimehangaika, lakini umma wanapokosea wakifikia muda wa kuweza kutubu na kujuta, hapo hapo Mwenyezi Mungu anawakubalia toba zao. Pili, anni kuntu labisa falamma asaitu kuntu rijalni uriyana wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasuna uriyana fayalbasuhum Allah ta'ala. Nasema jambo la pili, mimi nilikuwa nimevaa, nilikuwa na nguo za kunenea, lakini nilipokosea mimi Adamu, nilipokosea nilijikuta mimi uchi, nilijikuta nguo zimenitoka, nimevuliwa nguo. Lakini umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanamkosea Mwenyezi Mungu wakiwa wamezivua nguo, kisha Mwenyezi Mungu anawapa hicho kivazi, anawavisha nguo zao. Angalia hii faida. Kama kweli ingewezekana hilo, singekuwa ni hatari. Mtu anatoka kuzini, anavua nguo zake mwenyewe, anaziweka kwenye msumari, anamaliza shughuli zake, anatoka na nguo zake amejistiri, anaonekana shekhe, imamu. Huenda anaweza kuwa hata imamu ndo anatoka kufanya hicho kitendo. Mungu anamstiri, anasalisha watu, anamaliza. Lakini hilo Adam anasema mimi nilikuwa na nguo, lakini nilipokosea nikavuliwa nguo zote. Sasa faida ya umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakosea, wamevua nguo, baadaye nguo zao wanarudishiwa, navalishwa nguo. Tatu, anasema ani mimi Adam nilipokosea, lamma asaitu faraka baina wa baina imraati wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasuna wala yufarriqu bainahum wa baina azwajihim. Nasema mimi nilikuwa na mke, nilipokosea mimi Adamu, Mwenyezi Mungu alinifarikisha, aliniachanisha na mke wangu.
Hapo hapo kaniachanisha na mke wangu. Lakini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia, tunakosea usiku na mchana, lakini bado tuko na wake zetu tu, bado tumehifadhika na wake zetu, pamoja na kuwa tumekosea. Hivi mtu uweze kupima kwenye mzani, ujiangalie hii faida ambayo tumepewa sisi. Unaonaje kama wewe labda wengine wamekuja na msikitini na majanaba na nini, lakini angalia Mwenyezi Mungu anavyokuhifadhi wewe, anavyokuacha wewe. Jambo la nne akasema, mimi Adam nilikosea nikiwa ndani ya pepo, in asaitu fi janna fa akhrijni minha, mimi nilikosea nikiwa ndani ya pepo, lakini kidogo tu baada ya kukosea nilitolewa ndani ya pepo, kaambia nenda. Lakini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasuna kharij aljanna fayadkhuluha idha taa. Kasema lakini angalia umma huyu wanamkosea Mwenyezi Mungu wakiwa nje ya pepo, alafu wanaingizwa wanapotubu, wanaporejea wanaingizwa peponi. Hayo ni mambo manne ndugu zangu. Adamu kasikia wivu kwayo, Adamu kasikia wivu kwayo. Kwa kumalizia, haka ana fi bani Israil sha abada Allahu 20 sana thumma asahu 20 sana thumma nadhara yawman faraa fi mi'ad faraa fi lihiyatihi sha'ru abyad. Kijana mmoja katika watu wa Bani Israeli alimwabudu Mwenyezi Mungu miaka 20, kisha akamwasi Mwenyezi Mungu miaka 20. Siku moja akajitizama katika kioo, akajiangalia ndani ya kioo, akaona nywele nyeupe katika ndevu zake. Fahazanu lidhalika, akahuzunika, akahuzunika, akaambia ilahi atatuka 20 sana thumma asaituka 20 sana fairajatu ilaika, akaambia Rabbi, mimi nimekuasi miaka 20, nimekutii miaka 20, kisha nikakuasi miaka 20. Ya Rabbi, inawezekana ikiwa naweza nikajirudi nikarudi kwako, inawezekana ya Rabbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahbabtana fa ahyainaka, ulitupenda na sisi tukakupenda, wataktana na ukatutelekeza na sisi tukakutelekeza, na ukatuasi tukakupa nafasi, tukakupa muda. Fa in rajatu ilaina habannaka, ukirudia kwetu, karejea kwetu, tutakuitikia. Tutafanya nini? Tutakuitikia. Sasa ndugu zangu katika imani, ndiyo tumemkosea Mwenyezi Mungu, miezi 11 imepita tumekosea. Unaonaje Ramadhani hii ikawa ni dawa ukarudi kwa Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa uliyafanya mengi, uliyafanya tofauti, Mungu anasema atatupokea. Mungu anasema atatupokea. Kwa hiyo hii ndiyo Ramadhani imeondoka, na bado tunaogelea katika chembe chembe za heri Shawali hii. Ndugu zangu, kuna watu hawajui suna ni kitu gani, lakini siku ya Kiyama utaijua suna ni kitu gani, utaijua suna ina faida gani, na wakati huyo itakuwa ni masikitiko tu. Kwa hiyo ndugu zangu, machache ndiyo haya, siwage nazungumza mengi, tunaongea madogo Ili tuyapatie faida, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu tuseme ukweli, tusimdanganye hata Mwenyezi Mungu tumemdanganya. Ramadhani watu visimamo, watu wamelia, watu wamefanya nini, lakini baada ya Ramadhani masikitiko sana, masikitiko wallahi. Huweze kuangalia na kazi unayoifanya wewe, kazi ya mikono unayoifanya wewe, huweze kuona aliyekuumba na akakuwezesha hiyo kazi, anaweza akakutoa katika kazi hiyo ukabaki unatangatanga barabarani, yote hutaki kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie kwa kusema timu mbili zinapokuwa uwanjani au timu mbili zikakaribia kucheza, mechi ikikaribia, unajua watu wanahangaika sana ili upate ule ushindi, unahangaika sana, unahangaika sana. Wengine tunakimbia kwa refa, unaongea naye, wengine mpaka unakwenda kwa watu wa dua wanasaidia, wengine mpaka mnakwenda kwa wachezaji mnahonga, wengine mambo tofauti, ili upate nini? Upate ushindi. Na mwenzako kule inakuwa ni hivyo hivyo, anahangaika hivyo hivyo ili apate ushindi. Nyinyi wote mnahangaika mpate nini? Ushindi. Ndani ya uwanja inaonekana mko maadui, eh? Kila mtu anatafuta ushindi, na inawezekana mwenzako ukamuumiza mpaka kenda kulazwa hospitali. Baada ya mache nyinyi wote mtakwenda kumwangalia. Baada ya mechi urafiki ule utarudi, pamoja na kuwa umehangaika nyinyi wote huku na huku, umesumbuka huku na huku, lakini baada ya mechi aliyefunga na aliyefungwa wote wanakuwa ni marafiki, wote wanaheshimiana, wote wanaheshimiana, wote wanakuwa ni marafiki. Tuchukue hiyo mfumo ndugu zangu, sionekane wewe kufungwa kwako ndiyo kujenga uadui, isionekane wewe ambao umefunga kwa kule kuhangaika na kuchoka na kufanya nini ukajenga uadui. Hapana, tuwe kama wenzetu hawa. Mechi inapokwisha wanakwenda wanachangia chakula, wanaongea, wanarudi kuwa ni marafiki, na huku uwanjani ilikuwa inaonekana ni panya sijui na nini. Sasa hili ni fumbo hili. Watu wa siasa, inapofikia wakati kila mtu anatafuta ushindi, eh? Wenye kugombania labda ni wawili, lakini ile siasa, ule uchaguzi ukiondoka, akapatikana ule mzazi ameonekana yeye ndiye mzazi, anakuja kutawalia watu wote, waliyefunga na waliyefungwa wote. Kikubwa inakuwa ni kumheshimu, sababu anabakia ni mzazi, na ule mzazi afanye nini? Hauwe, anakuwa ni mzazi wa watu wote. Lakini katika kuhangaika huku na huku, wote wamehangaika, wametumia mengi, wamepita sehemu nyingi, lakini baada ya kuonekana mshindi ni mmoja, inabidi kuheshimiana. Kila mtu atakwenda, kama umerekodi, utakwenda ufikirie hili neno la mwisho nimemalizia lina maana gani? Kwa hiyo ndio maana ndugu zangu Waislamu, Uislamu na imani, sisi wote kazi tunayoifanya tunatafuta pepo, tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Lakini ajabu, Muislamu au sisi Waislamu, kazi ambazo tunazo, kazi tunazozifanya haziashirie kutafuta pepo, zinaashiria vingine, zinaashiria vingine. Kwa hiyo fatakullaha mastata'tum, tumche Mwenyezi Mungu kadiri tuwezavyo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih.
لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أقول قولي هذا واستغفر الله لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما من جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد مصابيح الغرى. عباد الله اتقوا الله تعالى من سمعنا ويحفظوا الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمره بعد في بنفسه وسان بملائكة مسبحة بقدسه، وثلاث بكم أيها المؤمنون من برية الجن والإنس. فقال تعالى مخبرا وأمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه الشفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي رحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به المقصى كتابك وضمه، وعلى آله وصحبه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، ولا زاهد الأواب ناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جميع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى سيد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ونماه وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، واجعلنا سببا لمن هديت فاهتدى. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استجب دعاءنا واسمع فيه نداءنا وقوي أبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.